Mheshimiwa DC, sisi wananchi wa Babati vijijini nina swali kuhusu watu wa elimu. Sisi tunapenda kufahamu mwanafunzi wa shule ya sekondari, shule za kata, muda wa kufika shuleni asubuhi ni saa ngapi? Pili, shule yetu ina upungufu wa walimu. Mimi mwananchi wa hali ya chini nimechoka kumlipa mwalimu wa ziada. Asante.
Naitwa Mary Opai, afisa elimu sekondari. Namwakilisha afisa elimu sekondari. Kwa mujibu wa taratibu na kanuni na sheria za utumishi na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, watoto walioko mbali wanaruhusiwa kufika saa 2 kabla ya masomo kuanza na hawawezi kuadhibiwa endapo watachelewa kufika. Sasa naomba nirudi kwenye swali lako. Wanasema watoto wanafika saa ngapi? Alafu ukauliza kwamba ndio, naomba mama nikuulize kwanza kwa sababu sijakupata vizuri. Watoto nimekujibu wanafika saa ngapi? Je, ni kwa shule zipi? Unalenga shule zipi? Na kwa nini umeuliza? Maana unapouliza basi unijibu kwa nini umeuliza swali. Asante sana. Njoo, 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 njoo. Wewe nijibu tu, ni shule zipi hujaridhika nazo? Moja, mbili. Niambie hujaridhika na muda upi wa wanafunzi kufika shuleni?
Ni kwa shule ya sekondari
Sekondari ipi?
Gorowa.
Wanafika shuleni saa ngapi?
Wanafunzi wanatembea usiku, maisha ya hatarishi.
Usiku wa saa ngapi?
Saa 9 usiku mwanafunzi anaamka, saa 10 anatakiwa afike shuleni.
Naomba moja kwa moja nielekeze swali husika kwa mkuu wa shule ya sekondari Gorowa. Karibu mwalimu, na utueleze vizuri. 9 ya usiku unawaamshaga watoto saa 9? Tuambie vizuri mwalimu, najua unaelewa taratibu za kazi.
Asante Mheshimiwa DC, labda naomba nijibu kwa ufupi swali la mama. Ni kweli kama alivyosema kiongozi wangu wa elimu kwamba taratibu zipo na tunazifuata, na kimsingi kwa ajili ya manufaa ya vijana tunaowatengeneza zipo strategy kwa Kiswahili, mikakati ambayo tunaiweka kwa ajili ya kila mtoto anayesajiliwa shule anapomaliza amalize kwa vile viwango ambavyo vinatakiwa, na shule inapoweka utaratibu wake angalau kuhakikisha kila mwanafunzi tunafikia yale malengo. Tuna madarasa ya mitihani, ndugu mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mfano kidato cha 4, ukitaka timu yako ifanye vizuri, hasa kwenye mechi ambayo unafikiri kwamba hii mechi ni kubwa, lazima ujiandae kikubwa vile vile. Ndio kazi ambayo sisi tunaifanya. Hatuna lengo lingine tofauti na hilo. Na ile analosema mzazi kwamba watoto wanatoka saa 9 sio kweli. Wakati wote tunasema kama kuna changamoto yoyote ile, mimi mkuu wa shule naitwa Lawrence Manima, mzazi afike ofisini ili nijue kilichoko nyuma ya pazia ni kitu gani. Na hili limetusaidia. Wapo wazazi ambao wanafika, yawezekana, na tumeshabaini wazazi, baadhi ya wanafunzi wanaodanganya wazazi wao. Kwa jioni sisi tuna prep ya usiku ipo, kwa asubuhi tuna prep ya asubuhi ipo kwa haya madarasa ya mitihani. Kwa hiyo pengine labda ningemkaribia kwa ukaribu zaidi nijue kama ni kuna ukweli wa jambo hilo. Naomba nijibu kwa namna hiyo.
Mama aliyeuliza swali amekaa ameridhika na jibu alilopewa. Naomba niseme kwamba Kwa kanuni na taratibu na sheria za wanafunzi kufika shuleni ni saa 1, narudia tena. Muda wa kutoka kwa watoto wa mbali ni saa 9 na muda ambao ni wa kutoka kwa mujibu na kanuni na taratibu za serikali ni saa 10:30. Kwa hiyo muda wa saa 9 wale watoto wa mbali hawaruhusiwi kufanya usafi, wanatakiwa watoke waende nyumbani. Huo ni utaratibu, na naomba wakuu wa shule kwa shule zote ambazo ziko hapa mfuate huo utaratibu ili watoto wetu wawe salama katika mazingira ya kwenda nyumbani na kufika shuleni. Kwa muda ambao ni wa kufika shuleni, niwaombe wakuu wa shule na walimu wa shule za msingi pia mjitahidi kuwapa watoto muda ambao hauna madhara kiafya, endapo watatoka asubuhi isiwe asubuhi sana, na endapo wanarudi jioni basi isiwe jioni sana kupitiliza. Hilo ni ombi langu na ushauri pia, pamoja na kwamba tunasimamia taratibu za kitaaluma zikae vizuri. Taaluma bora, afya bora zinaenda pamoja. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.